Simon Masondole, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, Mheshimiwa sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa sana mapadre, watawa, ndugu jamaa wa askofu mpya, ndugu waamini, wageni wetu wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania, tunapenda kutoa maneno machache. Kwanza ni maneno ya pongezi. Tunampongeza askofu wetu mpya Simon kwa kustahili kupewa daraja la uaskofu na kukabidhiwa jimbo la Bunda aliongoze. Pongezi nyingi kwako Baba Masondole. Vile vile tunampongeza Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande ambaye ndiye askofu muasisi wa jimbo hili kwa jinsi alivyolijenga tangu mwanzo wake na kulifikisha hatua hii na kufanikisha sherehe hizi kwa namna inayopendeza hivi. Hongera kwako Baba Nkwande. Tunawapongeza pia wana jimbo la Bunda kwa kushirikiana na Askofu Mkuu Nkwande na kufanya maandalizi yote, kukawa na mwamko mkubwa hivyo wa imani, na leo hii tunafurahia sikukuu nzuri kubwa hii inayotendeka leo. Hongera sana wana jimbo la Bunda. Pamoja na pongezi, tunatoa neno la shukrani. Tunatoa shukrani kwenu nyote wageni, kiongozwa na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuthamini tukio la leo na kulifanya likapendeza hivi. Uwepo wenu unadhihirisha kwamba wito wake Baba Masondole ni wito kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Tunawashukuruni kwa kuja. Tunawashukuru waandaaji mlioandaa matukio ya leo. Mmewapokea wageni wengi na mmefanikisha yote. Mnatuona maaskofu tumevaa sare sare. Hii sare imegharimiwa na waandaaji. Tunawashukuruni sana kwa kutupendezesha. Ni mengi mmetenda, hatuwezi kutaja yote, lakini kwa ujumla tunathamini yote mliotenda. Tatu, tunapenda kutoa neno dogo la matashi mema. Katika kauli mbiu ya Baba Askofu mpya imeandikwa, ili tuwe watakatifu katika pendo, ut essemus sancti in caritate. Kwa kusema hivyo, anataka kutuambia anatambua jukumu lake ni kuwasaidia watu wote wawe watakatifu, yaani watimize mapenzi ya Mungu na hatimaye wafike kwa Mungu. Hiyo ni dira nzuri, dira ambayo kila mtu anatamani kuitimiza katika maisha yake. Kutokana na dira hiyo, ninaamini sote tunawajibika kumuunga mkono, kwa sababu yeye anataka tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na utakatifu unapatikana kwa mwenendo. Mtume Petro barua yake ya kwanza sura ya kwanza aya 15 anasema, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kutokana na kauli mbiu ya Baba Askofu, basi kwa mwenendo na kwa matendo kama alivyohubiri Baba Askofu Mkuu Nkwande, tutaitimiza ndoto hiyo, na hapo na hakika Baba Askofu mpya atafurahia kazi yake na sisi tutafurahia uongozi wake. Tunakutakia heri Baba Masondole katika utume wako, na tutashirikiana nawe kuhimiza taifa la Mungu popote tufikie utakatifu tunaoutamani. Baada ya maneno hayo, Baba Masondole, nifanye kazi mbili. Kwanza ni kukabidhi katiba yetu sisi maaskofu wenzako. Kwa kutumia katiba hiyo Utaona jinsi utakavyoshirikiana nasi na taifa zima la Tanzania katika kulijenga taifa la Mungu. Na pili, ninawaomba maaskofu na wawakilishi wengine wote tujongee kumkabidhi Baba Askofu mpya zawadi kama ishara ya kumtakia mema na ufanisi katika utume wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Na msikilizaji.